Nimeona namna ambavyo waimbaji wa nyimbo za injili wamepata aibu. Nilikuwa naangalia clip moja inatembea ya BSS, Madam Rita anamwambia we, hivyo namna unavyoimba, hii ni namna ya kuimba huko, sio hapa.
Mtumishi wa Mungu Apostle Fadhili Mwamahonje ameonekana kuchukizwa na kitendo cha majaji wa BSS Master J na Madam Rita kuwazuia watu wa nyimbo za Injili kushiriki mashindano ya Bongo Star Search yani BSS. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtumishi huyo wa Mungu ameandika haya hapa: Kanisa lina haja ya msingi ya kuhakikisha lina nguvu ya uchumi imara na nguvu za Mungu ili kuepuka kutowalea watoto wetu wenye vipawa. Ni ajabu kuona mwanadada kama Madam Rita anaongea maneno kama yale kwa binti wa umri wake, na Master J ni baba yule. Lile ni jukwaa lao, wana haki ya kusema, ila watoto wetu wameona kule ndio walao kwa kutokea. Kanisa tuamke kulea vipawa vya watoto wetu. Ameendelea kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Master J na Madam Rita ni majaji wa BSS. Je, wameokoka? Nyimbo za Injili walikuwa wanazijaji kwa kutumia nini? Umasikini ni mbaya sana. Niambie mwimbaji wa Injili aliyeshinda BSS na ametoboa maisha. Yesu anaweza na anainua. Umaarufu ni gharama sana, kiuhalali kabisa. Ni Yesu peke yake anaweza kukupa jina kubwa na amani na faida ndani yake. Amemaliza kwa kusema kwamba complete where is necessary. Bana, hayo ni maneno ambayo ameandika mtumishi wa Mungu Apostle Fadhili katika ukurasa wake wa Instagram. Ameonekana kuchukizwa na kile ambacho Master J amewaambia wale washiriki wa Bongo Star Search, wale ambao wana imani kwamba kupitia Bongo Star Search watakuza muziki wao wa Injili. So Master J katika video ile ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, Master J alionekana kuwazuia au waimbaji wa nyimbo za Injili kushiriki mashindano ya BSS.
Rita.
Anaimba vizuri sana na anaweza akashinda kwa kuimba hivi hivi au akafika mbali, na amefika hapa kwa kuimba hivi hivi. Sijui tumeelewana? Ehe. Sasa kuna jinsi mtu anaweza akasema shindano la kidunia, shindano la kimbinguni. Hili ni shindano la kidunia labda. Ehe. Kwa hiyo ukiwa ndani ya shindano la kidunia, wakati una shinikizo la kutofanya vitu vya kidunia ni shida kidogo. Nafikiri unanielewa.
Master, mbona unashangaa hivyo?
Mimi leo naongea kitu, hii ndo show yangu ya mwisho ya BSS.
Hii ni secular music.
Mimi naomba natamka hii ndo show hii.
Naomba mzime mic.
Mimi nataka kusikia.
Sawa.
Ningependa.
Naomba watu wa gospel mwache kuja kwenye Bongo Star Search.
Kama wewe kama nani?
Sawa. Stop asking them to do stuff. Unajua nini? Mimi nimemrekodi Lady
Bana, tukutane kwenye uwanja wa comment. Unafikiri nani yuko sahihi? Majaji wa BSS wako sahihi kuwazuia hao wasanii? Lakini pia vipi? Unafikiri mtumishi huyu Fadhili yuko sahihi? Tukutane kwenye uwanja wa comment. Unaweza kuweka comment yako hapo kwenye comment section. Lakini pia kabla hujamaliza video hii usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili kuwafikia watu wengine. Au sio bana? Utakuwa umetisha sana kinoma noma kama ukiweka subscribe.